Bwana Spika na wanabunge wote, mimi ni Bernard Mwendwa, natoka Makueni County, lakini mimi ni registered voter hapa Nairobi County na Savannah Ward. Mimi wacha niseme hivi kwa mada ya kwanza ambayo inahusu relationship kati ya Somalia na Kenya, kwenye wakati ambao the president has announced that those people from Somaliland will not need to undergo vetting for them to be registered as Kenyan nationals. Katika hii wakati mimi nataka niseme hivi, that decision from the president poses a security threat to this country. Ile vetting ambayo inafanyika kwa wale watu ambao wanatoka Somaliland ni vetting ambayo inafanyika kwa watu ambao wanatoka Uganda, kwa watu ambao wanatoka Tanzania na nchi zingine zote. There is a threat wakati ambao tutaruhusu watu wakuje waregister kama Kenyan nationals bila kufuata ile procedure. We are exposing our country to the threat of terrorism. Na hii wakati inahitaji the president to make a very sober decision. Decision ambayo si ya kuexcite wale watu ambao wanatoka Northeastern ndio wampigie kura kwenye election ya 2027. Tunajua hii decision yenye inafanywa saa hii ni decision ambayo inafanyika kwa sababu ya kuinfluence watu wa Northeastern kupiga kura kwa President William Ruto in his bid for re-election in 2027. Tunahitaji ile procedure ambayo ilikuwa inafuatwa ifuatwe saa hii, ndio maana tuweze kuweka kando ile risk ya terrorism ambayo tumekuwa tuna experience as a country. Nikielekea kwa mada ya pili, during the campaigns wamesema kwamba kuna promises ambayo zilifanywa kwa Wakenya na hizo promises ziliwekwa kando na political interest ikachukua nafasi, na ndio maana tumeona hata William Samoei Ruto akisupport Raila Odinga kwenye AUC bid. It is an attempt to send him to Addis Ababa in a bid to silence him and to ensure there is no one that is speaking for the interest of Kenyans. Tunahitaji kuongea kama Wakenya na ni vizuri ya kwamba Raila Amolo Odinga amerejea. It is very important for the Kenyans. We saw Kenyans celebrating yesterday. The reason as to why they were celebrating is because he is coming back and there is a possibility of rescuing the Kenyans that are already oppressed by the government of William Samoei Ruto. The person who is mourning right now because of the loss of Raila Amolo Odinga, Honorable, is William Ruto, because he knew that going to Addis Ababa will make Raila Amolo Odinga to be silent while he is perpetrating inhumanity in the form of abductions, in the form of taxes that are not acceptable to Kenyans. Kenyans have been protesting against such taxes, and we know the reason as to why Raila Amolo Odinga was not speaking is because he was cautious of the bid he has in AUC. Now that it has failed.
Kidogo tu ndugu yangu, kuna swali pale. Umoshi, kuna swali? Uliza hiyo swali.
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa member. Member amesema Raila lose. Watu wakasherekea. Watu wakasherekea. Wewe kama member, watu kupotea Kenya, Raila Amolo Odinga na AU inaingiliana aje? Hiyo ndio swali yangu.
Thank you very much for the member who has raised alarm over my sentiments that there is a connection between Raila Amolo Odinga AUC bid and the disappearances we have seen in the past, that Raila Amolo Odinga has been very vocal when inhumanity is being meted against Kenyans. But then now that he has an interest to protect, he has been very, very quiet. Even though we would say that he has spoken about abductions, it has not been to the expected standard of Raila Amolo Odinga.
Time.
And therefore, wacha nimseme hivi nikimalizia ya kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa amenyamaza wakati ambao Wakenya wanaumizwa, kwa sababu alikuwa na interest ya kuprotect AUC bid.
Kwani Raila ni Mungu? Raila ni Mungu.
Na niseme hivi, now that we have a loss, we are going to see what the opposition is supposed to serve going forward.
Ameongea matako yake.
Tutaona Odinga akiongea kuhusu mambo ambayo Wakenya wa kawaida wanafanyiwa na serikali.
Asante sana, asante sana. Na order, order kidogo. Nilikuwa nishapeana almost, nishapeana namba.
Oya.
Wewe order, order almost.
Nikiongea usitoke, kisimama tu hapo.
Yes, almost tulia pale. Na just to remind you members, hii ndio motion tuko nazo hapa, ziko mbili. So ukikuja hapa kuna vitu vingine tunajaribu kuavoid hapa.
Mada ni nini?
Na unajua hutaelewa baadaye, but saa hii huwezi elewa, lakini baadaye utaelewa. Mada ya kwanza Omosh inaongelea mambo ya watu kupeana, serikali ya Kenya inapeana IDs kwa foreigners.
Wapeane tu. Ituhusu mada nyingine.
Anapeana IDs kwa order, order Omosh. Order, order Omosh. Wanapeana IDs kwa foreigners,
Yes.
wa Somali na wa Burundi na serikali ya Kenya.
Serikali. Mzuri.
Na uliona Ruto akiwa pale akisema watu wapewe ID, wasifuate ile vetting wange inafanyika kule.
Yes, mada tu namba 2.
Number 2,
Yes.
nini yenye utafanya kwa sababu kuna viongozi ulichagua,
Nini utafanya viongozi?
sikiza, it's almost 3 years
Almost 3 years.
na hakuna kitu wamekufanyia.
Yes.
So what do you think utawafanya aje hawa? Utawarudisha ama utawatoa wote?
Raila akisema.
Eh?
Raila akisema.
Order, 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 order. Hiyo inasema hivi. During campaign, they promise us a lot to do, but it's remaining 2 years to election.
During campaign, yes. Yeah. Yeah.
Yet they haven't achieved nothing. They have achieved nothing. Yes.
Sijasikia Raila hapo na kuna
So wewe kama umeachieve kitu, utakuja useme hapa umeachieve nini?
Kikuyu.
Yes.
Ni quality. Quality inakuwa tofauti.
Wewe nani? Omosh, tulia. Kama anaona kuna mtu ameachieve, atakuja aseme hapa.
Kikuyu.
Yes.